Huu mtazamaji wa Mlimani TV, bado tumesalia katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na hivi sasa ni wasaa wa Jahara, sehemu pekee ambapo tunajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii, siasa, utamaduni, halikadhalika na kiuchumi. Leo hii tupo na mada inayosema umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Tutaangalia kwa undani. Tupo na mkurugenzi wa taasisi ya Human Dignity and Environmental Care Foundation ambaye yeye atatuelezea nini hasa umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Mimi ni Zaituni Hussein, ungana nasi kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati. Karibu sana.
Asante za asubuhi.
Bi Sara pia za utokapo.
Asante sana Zaituni. Salama kabisa.
Basi kwa kuanza, mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa wakati huu, tukizungumzia utunzaji wa mazingira tunamaanisha nini? Maana tumeona mada yetu ni umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Tufahamu kidogo utunzaji wa mazingira ni nini hasa?
Asante sana Zaituni. Utunzaji wa mazingira ni kile kitendo ambacho kila mtu anahusika katika kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Kama tunavyoelewa, mazingira ni mapana na yanamhusisha kila mtu. Hata kila binadamu ana nafasi yake katika mazingira. Kwa hiyo ile kitendo cha kulinda na kuhifadhi ni unakuwa umetunza mazingira.
Ndio. Sawa, lakini katika kuhakikisha hayo mazingira tunayatunza, kama umesema ni jukumu la kila mtu, kuna njia ambazo zinatumika katika utunzaji wa mazingira. Njia ambazo zinatumika sasa ni kama vipi, ili mtu ajue kwamba mazingira ambayo ninaishi ni muhimu kuyatunza, nayatunza vipi, njia gani nazitumia katika kuyatunza mazingira?
Okay. Katika kutunza mazingira kama nilivyoeleza ni ulindaji na uhifadhi wa mazingira yetu, basi kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika katika kuyatunza mazingira hayo.
Ndio.
Tukianzia tu katika hali ya maisha labda ya familia ya nyumbani, unaweza ukafagia, unaweza ukapanda miti, unaweza ukatumia taka kurejelesha, labda kutumia taka zile unazozalisha hasa za jikoni kama mbolea.
Mm. Mm.
Unaweza ukaelimisha jamii kama sisi tunavyoelimisha jamii.
Mm.
Unaweza ukaanzisha miradi mbalimbali ambayo inanufaisha mazingira na jamii kwa ujumla, ukawa katika kulinda na kuhifadhi mazingira. Lakini pia tunaweza tukatunza mazingira kwa kufuata sheria za nchi na za serikali za mitaa pamoja na sheria ndogo ndogo ambazo zimetungwa katika ulindaji na utunzaji wa mazingira, kwa sababu unapofuata sheria, labda wamesema hapo usitupe taka ovyo, labda hii mifereji lazima izubiliwe, kuna siku zile za usafi lazima kufanya usafi, pale unashiriki katika kulinda na kutunza mazingira.
Mm. Ndio, umezungumzia njia moja kwamba kurejeleshea kitu yani kwa ajili ya matumizi mengine. Unaweza ukatupa mfano, labda umetumia kitu fulani, unawezaje ukakitumia katika kukirejeleshea?
Asante. Katika hii kurejelesha ni njia muhimu sana katika utunzaji wa mazingira. Kama nilivyoeleza, kuna njia ya kutumia tena, kuna njia ya kupunguza. Kwa Kiingereza tunasema reuse, reduce, recycling, repurpose, rethinking. Hizi ni njia zote, yani kufanya matumizi ya mazingira na katika kuhifadhi. Lakini tukienda kwenye swala la kurejelesha, tunaweza tukarejelesha kwa mfano kama umetumia taka pale nyumbani, kuna taka za vyakula. Zile taka za vyakula tunasema kwanza ni muhimu ni lazima au ni inashauriwa sana kutenganisha taka unazozalisha kuanzia ngazi ya familia hadi ngazi zozote. Kwa hiyo ukiwa unatenganisha taka, ukaona hizi ni taka za plastic, labda hizi ni taka ya mabaki ya jikoni, zile plastiki zinaweza zikatumika tena. Ndio maana tunaona kuna kampuni mbalimbali, kuna wadau mbalimbali wanatumia zile plastiki kwa ajili labda kutengeneza zile pavement pale, umeona recycling.
Ndio.
Lakini pia wanaweza ukatumia hizi takataka kwa ajili ya kutengeneza mbolea mbalimbali ambazo zinasaidia na ni mbolea asili kabisa ambazo ni zinasaidia katika mazao mbalimbali hata kukiwa na maua. Kwa hiyo kuanzia nyumbani kwako tunaweza pia tukareduce, kupunguza kile kiasi cha taka kinachoenda dampo, kwa sababu tunaamini kabisa tukipeleka kiasi kikubwa cha yani dampo kila siku tutakuwa tunabadilisha, kama tunavyoelewa dampo letu limekuwa dogo. Kwa hiyo ni muhimu kupunguza ule uzalishaji wa taka. Kwa hiyo utapunguzaje au utarejeleshaje ili kusaidia katika kulinda mazingira? Ni katika njia zako za kila siku na maisha kila siku. Mfano, katika kupunguza, unaweza ukapunguza labda ukasema mimi si nanunua vitu ninavyohitaji.
Mhm.
Kuna hii ni njia yote, nanunua vitu ninavyohitaji, nachagua vitu ambavyo nahitaji kununua, nakula kitu ambacho nahitaji.
Mhm.
Katika ulaji napunguza, situpi chakula kingi. Kuna watu wanapakua, hizo tunasema ni tabia njema. Ni muhimu kuwa na tabia njema katika kufanya katika kila jambo ambalo tunalifanya.
Mhm.
Kila kitu unachofanya fikiria mwisho wake wa hii taka au mwisho wake wa hii bidhaa inaenda kuwa nini.
Ndio.
Kwa hiyo unaponunua, nunua kwa makini, unapokula kula kwa makini, unapotunza tunza kwa makini.
Sio kwamba unanunua vitu vingi mpaka vinakushinda.
Tunakuta kwenye friji labda mtu ana vitu au ni msimu wa machungwa, basi hadi machungwa yale yamenunuliwa kule yameshakuwa sio tena faida, yameshakuwa tena ni takataka. Kwa hiyo nunua unachohitaji, kula unachoona kabisa hiki kinanitosheleza, ili upunguze ile taka ambayo unaizalisha inaenda kutupwa. Lakini basi ile taka iliyozalishwa pale nyumbani au pale ofisini au pale sehemu ya biashara irejeleshe.
Ndio.
Yani unaweza kuna njia, ni njia rahisi tu, zile taka ukiziweka kwa pamoja zitaoza, zikioza zitapelekwa kwenye maua, zitapelekwa kwenye bustani ya mboga mboga, tayari zimeshakuwa mbolea.
Ndio. Na inasaidia hata katika kupunguza gharama, maana unaweza ukaacha sasa kununua hiki kitu ukatumia kile kile ambacho umekitumia kwa matumizi mengine, lakini unajaribu kutumia katika njia nyingine.
Ya, kabisa kabisa.
Sawa. Sasa tuangalie katika utunzaji wa mazingira kuna umuhimu gani, yani mpaka sasa mazingira yatunzwe? Maana mpaka tunahitaji yatunzwe, lazima kuna umuhimu wake katika kuyatunza. Umuhimu gani upo kama mtu atatunza mazingira yanayomzunguka?
Asante. Umuhimu ni mkubwa sana na ni muhimu sana.
Ndio.
Umuhimu unaanzia kwenye unapotunza mazingira kwanza tunapata hewa safi. Hewa safi tunapata kwa nini? Yaani tunapotupa matakataka ovyo yanazalisha gesi ambayo inaitwa gesi ya methane ambayo inaenda kusababisha ni moja ya gesi ya hewa ambayo inasababisha hewa ya ukaa. Kama tunavyojua, na tunapoelekea Novemba kuna mkutano wa kimataifa wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na kama sisi Tanzania tumehusika katika mikutano ya kitaifa na kimataifa katika kuangalia mazingira yanakuwa safi. Hivyo basi unapotunza mazingira unasaidia katika kuhifadhi hewa, unasaidia katika kuleta mazingira mazuri. Mfano tunaposafisha fukwe, tunaamini kabisa fukwe ni utalii, watu wanaenda kutalii, lakini na sisi pia ni sehemu yetu ya kujipumzisha, kwenda kutoa mawazo, kwenda kufurahia. Kwa hiyo ukienda pale fukwe ukukuta yani makaratasi, mauchafu, machupa, manini, hauwezi ukakaa kwa amani.
Ndio.
Lakini ukikuta pazuri utakaa na utafurahia na utaenda tena na siku nyingine na utamkaribisha na mtu mwingine. Kwa hiyo pia ile inasaidia kuongeza hata uchumi wa nchi na uchumi hata wafanyabiashara wanaofanya pale kando kando au pembeni ya fukwe au biashara sehemu za mazingira tofauti tofauti. Lakini pia tunazuia magonjwa. Tunaona magonjwa mengi ya mlipuko na magonjwa mengi yanatokana na uchafu. Basi tunapofanya mazingira na kuweka mazingira yetu safi, tunazuia magonjwa mbalimbali na pia tunaweka afya ya kila mtu inakuwa salama. Lakini pia katika kutunza ina faida na ina fursa pia katika kutunza mazingira. Na kuna fursa mbalimbali kama hizo za urejeshaji ambazo tunaona vijana wengi wanapata ajira, wanapata kazi, wanapata fedha na maisha yanaweza kuendelea. Lakini pia tunaona kuna vikundi vya kina mama. Kwa hiyo kuna makundi mbalimbali yananufaika katika utunzaji wa mazingira. Lakini pia tukitunza mazingira tunasababisha kuwa binadamu ambaye tunaonekana ni binadamu makini. Kwa sababu binadamu makini hautaweza ukasema hata upite tu sehemu ambayo haitakiwi, labda utumie vitu vibaya. Tunaona sasa hivi tunasema la ukate miti ovyo, labda ufanye maamuzi ambayo ni mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kabisa mtu makini ni mtu muhimu, atafanya mambo muhimu kwa nchi na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo unapotunza mazingira unaonekana kabisa ni mtu makini.
Sawa. Mtazamaji, kama alivyoeleza Bi Sarafina kwamba kuna umuhimu mkubwa katika kuyatunza mazingira yetu, kwa sababu tutakapoyatunza mazingira yetu ndipo kila kitu kitakuwa sawa. Tutapata hewa nzuri, ambapo ni kitu ambacho tunakitegemea kwa kiasi kikubwa. Hewa nzuri kila mwanadamu anahitaji ili kuhakikisha maisha yake yanakuwa salama, lakini kukiwa na hewa mbaya kuishi kwa binadamu hakutakuwa pazuri pia. Sasa moja kwa moja tuende tukafahamu kwamba taasisi ya UDEFO yenyewe inafanya nini zaidi katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama.
Asante. Sisi kama UDEFO na tuna program nyingi, tuna campaign kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na serikali na watu binafsi. Tumekuwa tukifanya, tumekwanza kabisa tumekuwa tukifanya uelimishaji. Tunatoa mafunzo kwa vijana, tunatembelea vyuo mbalimbali kuwaeleza umuhimu wa utunzaji wa mazingira, athari za mabadiliko ya tabia nchi, mambo ya kilimo, mambo ya WASH. Tunawafundisha kuanzia vyuo, shule za msingi pia tuna clubs mbalimbali Tanzania nzima ambazo zimekuwa tukiwafundisha na tumekuwa tukipata machampion. Tunapanda miti, tunatoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi kwa magrupu ya WhatsApp. Tunao magrupu ya WhatsApp ambayo yanatoa elimu kwa wiki. Kwa hiyo tunao watu wengi ambao tunaweza tukafikia makundi mbalimbali. Lakini pia tumekuwa tukifanya kampeni mbalimbali. Tunasafisha fukwe, tunahamasisha, na kama sasa hivi tuna kampeni ya mimi na chupa yangu.
Mimi na Chupa Yangu ni kampeni ambayo tumeianzisha ili kupunguza matumizi ya kutumia chupa kwa mara moja.
Ndio.
Kuna matumizi, unaweza ukatumia chupa kwa mara moja ukasababisha taka nyingi sana zikazalishwa, lakini ukiwa na chupa yako, mfano kuanzia ngazi ya familia, mtoto anapotoka nyumbani ana chupa yake, ile chupa akienda shuleni anajaza maji anakunywa, au anatoka na maji nyumbani au anajaza kule shuleni.
Mhm. Mhm.
Lakini wewe kama mzazi, wewe kama unavyoenda kazini una chupa yako.
Mhm.
Ukifika kazini unakunywa labda chai, ile ile chupa unaweza ukawekea maji. Kwa hiyo ni muhimu katika kupunguza chupa, lakini pia inasaidia pia katika kupunguza plastic. Tunajua kabisa chupa kama ni moja za plastic zinatumia miaka zaidi ya 800 kuoza.
Mhm.
Kwa hiyo fikiria chupa ambazo zimezalishwa tangia viwanda vimeanza kutengeneza hapa Tanzania ni chupa nyingi sana, inamaanisha chupa zote hazijaoza.
Ndio.
Kwa hiyo katika sisi kama UDEFO tunashiriki katika kampeni, tunashiriki katika uelimishaji, tunashiriki katika makundi mbalimbali uelimishaji, lakini pia tunashiriki katika kuonyesha fursa za utunzaji wa mazingira kwa njia tofauti kwa makundi tofauti tofauti kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Kwa hiyo katika kutoa elimu yenu na katika kuwashawishi watu kufanya utunzaji wa mazingira, mnalenga makundi yote kuanzia watoto, vijana, wazee.
Ndiyo kabisa, tunalenga makundi yote. Tuna makundi ya watoto ambao tunafundisha zile sanaa, tunakuaga na training sana sana, hata kipindi hiki ambapo wamefunga mashule, tunakuwa na trainings mbalimbali ambazo tunakuwa tunawafundisha jinsi gani ya kutengeneza vitu, labda tuna jinsi ya kutengeneza labda visoda vinakuwa table mat, tuna jinsi ya kupaka chupa hizi, tunazikata, tunapaka rangi, zinakuwa nzuri, unaweza ukawekea maua, unaweza ukafanya mapambo.
Ndio.
Kuna decoration mbalimbali ambazo tunawafundisha watoto, lakini pia watoto tunawafundisha kutengeneza vitalu, kulima kwa kutumia mbolea asili. Pale shule wanakula zile mbolea, tunawafundisha jinsi ya kuozesha ile mboji ambapo baadaye wataitumia katika kilimo, labda pale shuleni wapate mboga hata kidogo, au wauze, au iwe biashara au iwe mradi wao, wapande miti, waanzishe vitalu vya miti.
Mhm.
Kwa hiyo hapo kwa watoto tunakuwa tumeanza watoto wadogo kabisa, watoto wa shule za primary na shule za sekondari pia tunawahusisha, tunazo baadhi, lakini vyuo ndio tunashirikiana nao sana kuonyesha ni jinsi gani wanaweza wakashiriki katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Mhm.
Kuanzia katika ngazi tofauti tofauti, tunashirikisha katika midahalo, tunafanya midahalo pia, midahalo mbalimbali ili kuongeza uelewa, kwa sababu tunaamini kitu kikiongelewa mara kwa mara kinakuwa na yaani mtu anaweza akaelewa zaidi na zaidi, lakini akisikia mara moja asisikie tena, kinapoteza ile umuhimu
Kama ilivyo kawaida, binadamu anakariri zaidi kile kitu ambacho anakisikia mara kwa mara.
kabisa.
Sasa tunaona hapa mbali na kutunza mazingira kwa kutumia labda nimetumia kisoda kufanyia kitu kingine, mbali na kutunza tu mazingira, lakini kuna stadi ya maisha ambayo unajifunza, ni kama sanaa.
Mm. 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 Kabisa.
Sawa, lakini katika kuhakikisha yote haya mnayafanya kwenye taasisi yenu, hakukosi changamoto. Sasa katika nanilio sehemu ambazo mnatembelea kutoa elimu labda kwa wanafunzi wa primary au kwa vijana, ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo?
Asante. Changamoto zipo kweli, katika kila zuri changamoto zinakuwepo.
Ndio.
Tunakutana na changamoto nyingi kama unavyojua, swala la mazingira limekuwa ni kwanza ni mtambuka, lakini pili watu wamekuwa walipendi, yani sio kitu ambacho kinavutia masikioni kwa watu, yani watu wamezoea kusikia mambo mengine. Kwa hiyo tunapoanza kitu ujue kabisa na lazima lipate hiyo changamoto. Kwa hiyo tunapata mtu wa sekta nyingine akienda na sisi wa sekta nyingine, saa nyingine mtu wa sekta nyingine anaweza akawa anaonekana ni muhimu zaidi kushinda sisi wa sekta nyingine, wa sekta hii ya mazingira.
Mhm. Mhm.
Lakini pia tunakutana na changamoto ya miradi ambayo tuna miradi ya kimazingira, lakini private sector kujumuika na sisi bado hawaoni faida kubwa sana wakijumuika na sisi katika kusababisha hivi. Lakini pia uelewa tu wa swala la mazingira kiujumla na nchi kutilia ukazo bado sio kubwa, kuanzia ngazi ya serikali ya mitaa.
Mhm.
Unaweza ukafika serikali ya mitaa ukauliza sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi ni nini, bado kuanzia ngazi hiyo bado wanakuwa uelewa bado ni mdogo.
Mhm.
Lakini tunashukuru waziri wa sasa hivi na tunashukuru hata ilani imeongelea swala zima la utunzaji wa mazingira na malengo mazuri katika utunzaji wa mazingira. Tunaamini hadi tunapomaliza hii miaka 5, tunaamini kabisa na uongozi wa mama tunaweza tukawa salama na vitu vikaenda kama vinavyotakiwa.
Na hili jambo halitokuwa geni tena.
Halitakuwa geni tena.
Kuna hii tabia ya Watanzania wengi kutokuwa na utamaduni wa kutunza mazingira yao. Hii inasababishwa na nini hasa? Kwamba ni hivyo kukosa elimu Au mtu anaona sio muhimu katika kuyatunza mazingira yake, au hafahamu pia faida katika kutunza mazingira?
Asante. Kwanza naomba nipongeze Watanzania na wananchi kwa ujumla. Kidogo yani uelewa umeongezeka, kidogo ushiriki wa jamii katika swala la utunzaji wa mazingira umeongezeka kulinganisha na ilivyokuwa mwanzo.
Tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Kwa hiyo lakini ile ambao umebaki wale, lazima kuna watu ambao lazima tuendelee kuongea, tuendelee kuwashawishi, tuendelee kuwaelimisha ili tuende sawa. Lakini ugumu unakuja kwenye, au utamaduni wa kutokushiriki unakuja katika swala zima la kutokuelewa, kuto kuona kama wewe ni mhusika mkuu. Swala la utunzaji wa mazingira ni kila mtu ni mhusika mkuu. Yaani unaposema eti mimi sisafishi kwa sababu hapa hii njia hainihusu, au mimi navua kwa kutumia mabomu kwa sababu sitakula mimi hii samaki nitaenda kuwauzia. Ujue anayekula labda mjomba wako, mtoto wa mtoto wako, yani hivyo.
Au mwingine anasema naweza tu kutupa takataka sio kwangu.
Lakini anapotupa ile, kesho mtu mwingine ataongezea takataka nyingine, mtu mwingine ataongezea, litakuwa dampo. Lile dampo likija pale litasababisha magonjwa, litasababisha mbu, litasababisha harufu, kero. Kwa hiyo litakuhusu kabisa. Kwa kila mtu akijua yeye ni mhusika mkuu katika swala zima la utunzaji wa mazingira, litasaidia sana na itaweka ile uelewa kwa ujumla uwe mkubwa na ushiriki uwe mkubwa.
Sawa mtazamaji, bado tupo katika Jahara na leo hii tunajadili mada inayosema umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Tupo na Bi Sara Pima, yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya Human Dignity and Environmental Care Foundation. Wao ni wadau wakubwa katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama. Wanatoa elimu mbalimbali kwa wananchi pamoja na watoto, kwa sababu tunajua watoto wenyewe ni mawakala wakubwa katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi. Mtoto anapopewa elimu akirudi nyumbani akimlazimisha mama fanya hivi au baba fanya hivi, inakuwa ni rahisi sana, tofauti na ukimfuata baba mwenyewe anaweza akaamua nifanye au nisifanye. Sasa tuangalie kitu kingine kwa yani, katika hii taasisi ya UDEFO yenyewe ina mchango gani tangu mmeanza kufanya kutoa elimu, mchango wenu katika utunzaji wa mazingira ni upi?
Asante. Sisi kama UDEFO tumeshiriki katika mambo mbalimbali ya maendeleo katika jamii. Tumeshiriki kama hivyo nilivyoelezea, tumeshiriki kuwaleta wanafunzi na kusababisha uelewa wa pamoja. Tumeshiriki kuwaleta wanafunzi wa vyuo na kutoa elimu ya pamoja na kuwafanya washiriki katika mambo mbalimbali ya mazingira. Sisi ni taasisi ya kwanza kusema tunaenda kusafisha bichi, ngoja tusafishe na wanafunzi. Naamini kabisa sisi tulikuwa taasisi hata kama sio ya kwanza kabisa au ya pili au za mwanzoni katika kuwashirikisha au kwenda vyuoni kuambia ni njia gani wanaweza wakatumia kutunza mazingira. Mimi nimesoma mazingira, nimesoma chuo hapo Mlimani, lakini tuna club pale za mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya utunzaji wa mazingira, lakini tunapoelimisha na wale wa kozi nyingine inasaidia katika kuweka uelewa pamoja. Lakini pia tumeshiriki katika uandaaji wa sera na mipango mbalimbali ya nchi katika masala za mpango wa miaka 5 huu wa tatu tumeshiriki, tumetoa mawazo katika mambo ya mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi. Tumeshiriki katika kampeni mbalimbali ambazo zinaanzishwa na serikali.
Ndio.
Tumeshiriki katika mambo ya mkaa mbadala, tumeshiriki katika kusababisha na kuendelesha wakati akiwa Waziri Makamba katika kuban plastic, matumizi ya mifuko. Tumeshiriki na tumekuwa mstari wa mbele zaidi na zaidi katika kuhakikisha hayo. Lakini pia tumeanza programu hizi za watoto, kuwahusisha watoto, kusababisha mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunaona uelewa wa watoto kuhusu swala la mazingira unaenda mbali na tunaendelea kwenda mikoa mingine zaidi na zaidi
Na tukifikiria zaidi kwamba watoto ndio taifa la kesho, kwa hiyo inakuwa rahisi wao wakipata ile elimu kuiendeleza.
kabisa.
Na katika hayo yote mliyofanya, kuna mafanikio mmeyapata?
Ya, mafanikio yapo. Kwanza labda sijui kwa sababu ya passion niseme, tunapoona tu kwanza uelewa unaongezeka, hayo ni mafanikio.
Ndio.
Inaweza mtu akaona lakini ni mafanikio. Lakini sisi kama sisi tumepata tuzo mbalimbali manispaa, tukianzia tunashukuru sana manispaa ya Kinondoni, tumekuwa tukifanya nao kazi, wanatufahamu na wamekuwa wakitupa, wamekuwa wakirudisha shukurani, tumekuwa tukishirikiana nao. Lakini tumepata miradi, tumeweza kushiriki mikutano ya kimataifa mbalimbali katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi wa mazingira. Lakini pia mashirika haya ya UN yameweza kututambua pia na kuweza kutushirikisha katika fursa mbalimbali, katika kozi mbalimbali. Na pia hayo ni mafanikio ya hivyo, lakini tumeweza kutokana nao kuwezeshwa na kuweza kufikia katika Kufikia watu wengi zaidi, hasa vijana wa vijijini, ambapo tunaamini kabisa vijana wa vijijini wana mchango mkubwa katika kusaidia katika kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tofauti na hao mijini.
Ya, kwa sababu zile mfano wakulima tukisema ni watu wa vijijini na wanaanzia vijana hadi wazee. Lakini sasa wale vijana wakiwa wanalima kwa njia gani wanatumia kulima. Kwa hiyo tukiwaelimisha wale, utunzaji utaanzia kule, chakula tunachokula kizuri bila mbolea nini ambazo ni mbaya kitaanzia kule.
Kwa ni msingi mzuri zaidi.
Yeah.
Sawa, mmesema kwamba serikali pia inawapa yani kipaumbele, maana umeongelea hapo kwamba mbali kuna kuchukua tuzo, kuna kufahamika na mashirika makubwa kama UN. Hii yote ni kuona umuhimu wa kitu ambacho mnakifanya.
Ndiyo.
Serikali yenyewe mmekuwa mkishirikiana nayo mara kwa mara katika kufanya mambo kama yapi labda?
Ndiyo. Katika mfano kama kuna kampeni, kama sasa hivi tunapojua kabisa tunaenda kwenye siku ya usafi duniani, tumeshirikiana na taasisi zetu za kimazingira nyingine kama Nipe Fagio na nyingine, lakini serikali ipo pia na inatambua. Kuna mambo ya usafi wa fukwe, mi kama sisi UDEFU kama UDEFU mwaka jana tulisafisha Msasani na kusababisha change kwa kuwahusisha wavuvi na watu mbalimbali. Lakini pia tuna mambo ya tunafanya marine conservation, marine litter kuangalia uchafu ule wa bahari. Serikali, wizara mbalimbali kama wizara ya uvuvi tumekuwa tukishirikiana nao, wizara ya kilimo, kutoka wizara ya waziri mkuu tumekuwa tukifanya nao kazi na wamekuwa wakijua na wakitambua na wakituhusisha katika mipango mbalimbali.
Ndio. Sawa, kwa kumalizia, unawaambia nini Watanzania katika kuhakikisha mazingira yanayowazunguka yanakuwa safi na salama na wanayatunza?
Napenda kuambia Watanzania wote kuwa jukumu la kutunza na kuhifadhi mazingira ni letu sote, na kila mtu aone yeye ni mhusika mkuu kama nilivyoongelea mwanzo, ili kusababisha mazingira yanakuwa salama. Lakini pia napenda kuambia Watanzania makundi tofauti tofauti, kuanzia vijana, wazee, kina mama, watu wote kuwa katika hata private sector ziingie ziwekeze katika swala zima la mazingira. Kuna fursa mbalimbali, kuna mambo mazuri yanaweza kafanyika. Kwa hiyo tunaposikia swala la mazingira tujifunze, tushiriki, tuungane na wadau, tuungane na serikali ili tuweze kutimiza malengo endelevu.
Sawa. Mtazamaji, leo katika Jahara tulikuwa na mada inayosema umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Tumefahamu mengi kwa kuona ni umuhimu gani upo tukitunza mazingira yetu, njia ambazo tutazitumia katika utunzaji wa mazingira na zitatusaidia. Kama tunavyofahamu, siku zote mazingira masafi yanavutia, sio kwa binadamu tu, kwa kiumbe chochote kuishi. Kwa hiyo tuhakikishe mazingira yanayotuzunguka yanakuwa safi na salama kwa ajili ya afya zetu sisi na kwa vizazi vijavyo. Basi nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu tena katika studio za Mlimani.
Asante. Tutakuja tena, tuendelea kuelimishana. Asante.
Sawa. Mpaka hapo tumefikia tamati mwa Jahara. Ulikuwa nami Zaituni Hussein. Punde tu utaungana naye Mariam Bunu katika dondoo za habari. Shukrani sana.